Okay, dada Caroline, karibu tena. Wewe umefanya kazi na sisi, ukamaliza mkataba ukapumzika, naona umerejea tena.
Ndio.
Ehe, vipi?
Ndio.
Ehe, karibu.
Kwanza nawashukuru.
Mhm.
Mara kwanza nilipofika hapa mlinipokea vizuri.
Mhm. Mhm.
Nilifika pamoja na marafiki zangu, lakini wao waliishia njiani, mi peke yangu ndo niliweza kuendelea.
Mhm. Mhm. Ulitoboa ukamaliza mkataba.
Haikuwa rahisi, lakini uvumilivu unahitajika sana.
Mhm. Asante sana. Kwa hiyo hicho nilichokuwa namwambia dada Yusla umekielewa vizuri eh?
Ndio.
Kwamba uvumilivu unahitajika. Haya, dada Yusla, mwangalie dada Caroline ameongea neno ambalo yeye ni shuhuda.
Sana.
Eh? Umesikia? Uvumilivu unahitajika sana. Na wale wenzako walioacha kazi mlishauriana kwenye simu, maana mkikutanaga hapa si mnapeana namba? Ehe.
Bahati nzuri wao nilitoka nao kuanzia stendi, lakini hatukujua kama tunaenda sehemu moja. Kumbe tunaelekea sehemu moja.
Ehe. Mlienda mkoa gani?
Tukaenda mkoani. Wao walipangiwa mkoani, mmoja Arusha, mmoja Moshi, mimi nilipangiwa Salasala.
Ah, hapa hapa. Kwa hiyo stendi gani mlienda? Unasema stendi.
Segerea, tulikutana Segerea pale. Tunasalimiana tu ile kawaida, mara story, kumbe tunaelekea sehemu moja.
Kwa maana ya kwamba mnakuja hapa? Yaani mmekutana Segerea.
Tumekutana Segerea, tunapiga tu story, tunasalimiana, kumbe tunaelekea sehemu moja.
Mkapanda magari mpaka wote, kumbe mnakuja Wadada Center hamjui.
Hatujui.
Wangapi?
Watatu.
Watatu. Wow. Hiyo coincidence. Ehe. Kwa hiyo kila mtu akapangwa kivyake.
Ndio hivyo. Kila mmoja kivyake.
Mhm.
Tumefika hapa, tukapewa maelekezo, kweli tukayafata, alafu mimi pia ndo nilikuwa kwanza kuondoka, niliwaacha wenzangu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Sasa baada ya hapo amkuendelea kuwasiliana. Najua nauliza hili swali kwa sababu nasikiaga stori za wadada wanaokutana hapa, wanapeana namba za simu, lakini huwa wananisikitisha kwamba uwaga wanachocheana kuondoka kazini kabla hawajatimiza malengo yao. Na ndio maana hata wewe umesema wenzako hawakutoboa, hawakutimiza malengo, waliondoka, ila wewe ukamaliza mkataba wako.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakati wanaondoka walikushawishi au walikuaga tu?
Ndio. Hapana.
Mm.
Wao walisema kazi hawawezi.
Kazi hawawezi. Mhm. Okay.
Nikamwambia tuvumilie tu kwa sababu tunajitafuta.
Ehe.
Akasema hapana, yani bora huko ulipopangiwa wewe, nilipopangiwa mimi huko ndo hatari.
Ndio hatari zaidi. Wanasema tu bora ulipopangiwa wewe, lakini hawajui. Au kwa sababu walienda mikoani wakaona wewe umebaki da, basi da hakuna kazi.
Lakini kwa mimi nilivyoona au na nilivyoenda kule sikuwa peke yangu, nimekutana na dada wengine kampuni tofauti, lakini uvumilivu unahitajika sana.
Mm. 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 Mhm.
Sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiria, sijui.
Hizi kazi za ndani.
Uvumilivu unahitajika sana.
Mm. Mhm.
Ndio.
Okay, kwa hiyo wadada wengine waliokutana nao kutoka kampuni tofauti nao waliondoka.
Walikuwepo, lakini wengine tulikuwa tunaondoka yani muda tofauti tofauti.
Mm. Mhm.
Mikataba inatofautiana.
Mhm.
Kwa hiyo wengi walikuwa wanaondoka wananiacha, wanaondoka wananiacha.
Mhm.
Na muda wangu ulipofika kuondoka, mama alikuwa ananiambia usiondoke, nitakuongezea mshahara.
Mm. Mhm. Ubaki. Ehe, atakuongezea mshahara.
Ndio.
Aliona uvumilivu uliokuwa nao. Sababu kama wenzio walikuja wakaondoka wakakuacha, hata ingekuwa ni mimi ningeongea na wewe vizuri. Ehe, sasa kwa nini hukutaka kuongezewa mshahara? Maana mtu kwenye mshahara kidogo anaweza akajifikiria. Mhm.
Nilimwambia afuate utaratibu.
Mhm.
Akasema nisijali, yeye kama yeye ataongeza vya huku niachane navyo.
Mhm. Oh, ndio wale mabosi wa vya huku, achana na kina Wadada Center, achana na Joyce Kiria, achana na Wadada Center, mimi nitakuongezea mshahara, tuendelee, tusifanye tena na mkataba.
Ndio. Alisema hata unavyoenda kupumzika nyumbani, muda wote ukijisikia kurudi, we rudi, kwa sababu ona, yani ni nyumba kubwa, wanahitaji wafanyakazi wengi.
Aha. Ehe. We rudi. Eh. Mhm.
Kwa hiyo ukienda pale wanakuchukua.
Wengi. Mm. Ukienda tu pale ukirudi wao wanakuchukua.
Ndio.
Okay. Na mshahara ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Nilikuwa nalipwa 100,000. Niingia kwenye tradition
100,000. Okay, ulikuwa traditional 100,000. Kwa hiyo hiyo alitaka kuongeza ifike shilingi ngapi?
50.
Ah, ifike 150,000.
Ndio.
Kwa sababu aliona upambanaji wako.
Ndio.
Lakini kitu ambacho naona wewe umekisema hapo ambacho sio wadada wengi wanachokifanya ni hiyo kwamba kwanza alitaka ufanye kazi nje ya mkataba.
Ndio.
Kwamba wewe ulichukuliaje?
Na ni tabia zao, kwa sababu nimekutana na wadada wanakaa hapo muda mrefu, wanaenda wanarudi, wanaenda kwa wanapumzika, wakijisikia kurudi kazini wanarudi na wanapokelewa, hawapitii tena ofisini.
Hapitii tena ofisini. Okay.
Kwa hiyo ni utaratibu wao.
Yaani yeye ukishamtambulishia dada yeye anataka kuendelea naye.
Ndio.
Okay. Haya, sawa. Nafikiri wanafikiri kwamba wao ni wajanja sana, lakini kwa kuwa Mungu wetu amesema tu unachotaka kutendewa mtendee mwenzako. Wewe unataka wadada wazuri wakae na wewe familia yako vizuri.
Ndiyo.
Lakini watu ambao wanakusaidia kupata hao wadada, especially kwa sisi, nitajizungumzia sisi ambao tumeweka mfumo wa kuendeleza taasisi yetu. Mfumo wetu kwamba kama tumemtambulisha dada kwako, ukitaka kuendelea naye una renew mkataba. Hii ni kwa sababu na sisi tunataka hii taasisi iendelee kuwepo, kwa sababu isingekuwepo yeye asingempata huyo dada ambaye anataka kuendelea naye. Kwa hiyo ipo, na kwa kuwa ipo na yeye ameamua kuja huku, inabidi aufuate huo utaratibu. Kama hataki kuufuata, atavuna anachokipanda, kwa maana ya kwamba unachomtendea mwenzako na wewe utalipwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna shida, unaweza usipeleke Wadada Center hiyo hela ambayo unatakiwa kulipia, au kwa kama kuna mtu mwingine ambaye naye anafanya hivyo, lakini ukapoteza zaidi. Umeshawahi kuona unaweza ukakwepa kulipa kitu fulani kwa hela ndogo, alafu ukashangaa umepata jambo ambalo umetumia hiyo hela hata mara 10 yake. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo. Sema kwa sababu sisi tunafikiri labda Mungu anadhihakiwa au aoni, lakini mimi waga hiyo hainipi pressure, kwa sababu hii kazi naifanya kwa maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo kama namhusisha Mungu na yeye ndio ameweka haya maono, ina maana na mimi naamini ataendelea kuwaleta watu ambao ni sahihi, ambao wanatakiwa waendelee kunufaika na huduma zetu, lakini waifanye hii taasisi iendelee kuwepo. Sio wewe unataka kunufaika, yani kama unatunyonya damu yetu alafu unataka sasa tukifa inakuwaje? Dada Caroline angerudi wapi kama tusingekuwepo? Ya, au mabosi wanaenda huko wanazunguka baadaye wanarudi. Tusingekuwepo angerudi wapi? Lakini zaidi hapo kuna maarifa mengi tunayatoa. Elimu tunayoitoa it's a priceless. Tanzania nzima hakuna sekta nini taasisi ambayo inatoa elimu kwenye sekta ya kazi za nyumbani, sekta nyeti ambayo inashika roho za familia, inashika maisha ya familia. So kama kuna taasisi ambayo inajitoa kupambania hichi kitu, hii sekta ambayo inawapa watu elimu. Kuna wengine hawachukui wadada kwetu, but wako kwenye peji zetu wanapata haya maarifa. Wawe wadada wawe mabosi. It's a blessing. Ni taasisi au ni mtu yani ambaye anafanyika baraka kwako. Kwa hiyo usiwe na chuki, usiwe na ubinafsi. Yani especially kama umekuja direct kwa ajili ya kupata huduma na ukakubali kwamba nitafanya hivi alafu usifanye. Hiyo ni roho mbaya na ni chuki na ni watu, kwanza watu kama hao sisi hata hatupendi kuwahudumia. Sisi tunataka kuhudumia watu ambao wanaamini kwamba Mungu atawabariki. Yaani kwamba wanavyoendelea kubariki kituo chetu nao watabarikiwa zaidi. Au ndio watu ambao tunataka kufanya nao kazi. Na hatuna mashaka, ndio maana hata sasa tumesema mishahara yetu inapanda 150,000 kwenda juu. Dada ambaye ni traditional alipo 150,000, kwa sababu kazi ni ngumu. Kazi ngumu ambazo wewe umeshindwa kuzifanya unataka dada aje azifanye, mlipe vizuri, mlipe angalau kiasi ambacho kitamridhisha kidogo. Kwa hiyo hao ni watu ambao wana zile roho za kubariki wenzao. Dada amekaa na nyumba yangu vizuri, ananiangalizia watoto vizuri, au anampika vizuri, anafanya hivi, na mimi basi mwisho wa mwezi nimpe chochote ambacho kinaeleweka. Hiyo ni roho ya kimungu. Ya, ndio hao watu tunataka kufanya nao kazi, wala hatulazimishi. Kwa hiyo wale ambao wanataka wachukue wadada afu baadaye waanze kuwarubuni, usirudi kule chini ya mkataba, yani hao watu hatuwataki kabisa. Mshindwe kabisa kwa jina la Yesu. Yani hatuwataki. Wewe agiza dada kijijini au nenda kwenye kampuni zingine huko tafuta, usije Wadada Center. Kwa sababu utakuja kuchukua laana, hautachukua baraka. Kwa sababu utakapofanya hivyo Mungu hatakubariki, hautabarikiwa. Simple. Yeah, kwa hiyo dada Caroline karibu sana.
Nashukuru.
Umekuja kipindi kizuri, sasa hivi mishahara yetu imeongezeka.
Ndio.
Yeah, kwa sasa una malengo gani?
Kuna mipango yangu nataka kuifanya, lakini natumaini pia hata nikimaliza kuna kitu nitasomea afu nitarudi tena.
Okay. Afu utarudi tena eh? Ehe, kati ya vile vitatu, either mapishi, housekeeping au malezi.
Ndio.
Somea pale uje kwenye professional.
Sawa.
Na huo ni ushauri kwa wadada wengi. Unajua zamani watu wa shule, wakati shule zinaanza, shule system ya shule
Ndio.
Zilianza kwa sababu kulikuwa kuna viwanda ambavyo vilikuwepo, alafu watu wengi walikuwa hawawezi kuviendesha vile viwanda. Kwa hiyo shule zikazaliwa kwa ajili ya kuandaa watu wa kwenda kufanya kazi viwandani. Sasa ile ilikuwa ni system nzuri kwa sababu unasoma kitu ambacho ajira inakusubiri. Sasa hivi tumefika stage watu wanasoma afu hakuna ajira. Ndio maana unaona wamejazana mitaani kwa sababu mtu anaenda tu na mila na tamaduni za enzi karne zilizopita. Zamani wenzenu walisoma kwa sababu walikuwa wanajua nasoma hapa naenda kufanya kitu fulani. So nilikuwa nawaambia wadada, sasa hivi kuna fursa kubwa sana kwenye hii sekta ya kazi za ndani, kubwa mno. Kwa hiyo badala ya kwenda kusoma kitu ambacho utarudi mtaani useme hakuna ajira, nenda kasome kupika vizuri, soma kufanya usafi vizuri, soma kulea watoto vizuri. Huko ndio watu wanakoenda, kwa sababu watu watazidi kuhitaji hao watu wazuri. Yani tunakoenda sasa hivi watu wanaojielewa, watu wenye kipato chao hawataendelea kufanya kazi na traditional dada, kwa sababu hakuna mtu ambaye atataka stress. Natafuta hela zinirahisishie maisha. So why tena niweke mtu nyumbani nije nianze tena kuambiwa na bwata na gubu? Si niweke tu mtu ambaye nikifika naulizwa kama vile nimefika hotelini, kumbe ni nyumbani kwangu. Ndiko tunakoenda. Kwa hiyo kwa wadada wajanja ndio huko ndiko mwelekeo ulipo. Kwa hiyo dada Caroline, nakupongeza kwamba umeichungulia hiyo fursa na umeona kwamba baadaye uende ukajiendeleze, na kozi zenyewe ni za muda mfupi tu. Tena wakati huo huo unasubiri kwenda kusoma ili upate na certificate kabisa, unaweza ukaendelea kusoma online, sababu kuna walimu wengi sana huko kwenye mitandao.
Ndio.
Endelea kujiboresha, fanya kazi vizuri. Hiyo ndio inapandisha thamani yako. Umeelewa eh? Thamani yako haipandi kwa kwenda tu kukaa kwenye nyumba ya mtu. Thamani yako inapanda pale unapokabidhiwa majukumu ukayafanya kwa uweledi, ukafanya kwa ubora. Ukifanya vile ndio hizi hela unazosikia hapa unaweza kulipwa na unapata mtaji wako yani mzuri tu kupitia hizi kazi.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi nakupongeza kwa kuweza kuiona hiyo opportunity, nenda utaifanyia kazi. Sisi tupo na sisi tunasema soko ndio kwanza bichi kabisa.
Ndio.
Yaani ndio kwanza watu wanataka watu. Sasa hivi tutafika sehemu ambayo familia inaajiri professional watatu, professional wa malezi, professional wa mapishi na professional housekeeping. Huko ndiko tunakoenda. Yale mambo si dada mmoja anafanya kazi zote, tunahama huko. Tunaenda tukifika huko. Kwa hiyo yani tunaenda kwenye fursa kubwa zaidi. Si unaelewa eh?
Ndio.
Watu hawatataka shida kukimbizana na traditional ambaye ataniumiza kichwa ya nini? Kama nina hela yangu, kwa nini siweke watu ambao wanaweza kunirahisishia maisha yangu? Ndio tunaenda huko. Kwa hiyo Mwaya, umechungulia fursa, iweke kwenye mipango yako, kafanyie kazi. Wadada Center tupo na mishahara itakuwa imeongezeka zaidi.
Ndio.
Yeah.
Na kitu kingine pia, na kitu kingine pia nachokushukuru, kweli kampuni zipo nyingi, lakini mdada anayetoka hapa akifuata maelekezo ya hapa akaenda kuyafanyia kazi ofisini anatoka na kitu.
Haya, sogea kwenye mic. Anatoka na kitu.
Kweli sisi tulikuwa wengi, lakini mimi nilikuwa nasifiwa sana. Sio kwamba najisifia, lakini nilikuwa nasifiwa sana na wenzangu wote walikuwa kampuni tofauti. Mimi nilikuwa peke yangu Joyce Kiria. Naambiwa tu Joyce Kiria huyo, Joyce Kiria, kwani katoka wapi Joyce Kiria?
Wow, wow.
Nikawa yani jina lako, yani nikifanya kitu Joyce Kiria huyo ndo kamfundisha. Nikifanya sijui nimenyosha nguo nimewekaje Joyce Kiria.
Wow.
Lakini nilikuwa nafurahi sana kwa sababu mafunzo hapa niliyapata mazuri.
Wow.
Napenda kumshukuru pia matroni hawa Belinda na Madam Penina, walinipokea vizuri na walikuwa wananifundisha vizuri sana.
Wow.
Yani mpaka naenda kazini nilikuwa naumia kwa jinsi walivyokuwa wananikea.
Wow. Wow. Wow.
Nashukuru sana popote walipo, salamu zangu ziwafikie.
Kwa kweli na mimi nawashukuru sana. Yaani tena najazia hapo wadada wote ambao wameshirikiana nasi kwenye huu mradi, na washukuru, nina wa respect sana sana ambao wamepita, uliowataja, ambao hujawataja, ni wadada wengi waliokaa hapa ofisini.
Ndiyo. Ndiyo.
Changamoto ni nyingi, wengine wanakaa mpaka na wao wanaelemewa, naelewa, lakini kwa kweli mimi nashukuru kila mmoja aliyepita katika ofisi hii ametoa mchango wake mkubwa katika kuwasaidia Kusaidia, yani kuwasaidieni na kutusaidia sisi ili tuweze kufikia malengo kwa pamoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo pia na wewe nikupongeze, umekuwa na shukurani. Yani umekuwa ni dada wa kipekee sana ambaye anakumbuka kutoa shukurani kwa kila alichofanyiwa na kituo hiki. Wengi wanaishaga kutulaumu na kutuchamba. Wakifika hapa wanapeana namba za simu. Wakishagawana namba wanaenda huko, anaanza kuchamba kwanzia huyo Joyce Kiria, mume wake, sijui kituo, sijui mkataba wetu, huo mkataba nakwambia, yani una makato. Jamani, hatuna makato. Maana hilo ndio neno naona lina trend kwa wadada. Hatuna makato, ila wadada hawakai. Na leo mmeona kwenye hichi kipindi ushahidi, tumekuwa na dada Yusla mara tatu nzima tumempa nafasi hajakaa. Kwa hiyo sisi tunaonekana matapeli, ndio maana tukaleta mpango wa dhamana. Sasa msiseme kuna makato, naomba muwe mnazungumza vizuri kile kilichopo. Mkataba wetu unaweka dhamana. Ukiweka dhamana ukamaliza mkataba, unarudishiwa pesa yako. Hiyo sio makato. Hiyo ni dhamana, kwa sababu tunataka kufanya kazi na watu ambao ni waaminifu, kwa sababu ukiwa mwaminifu kwetu utakuwa mwaminifu kwa bosi wako. Ukishaanza kuongea ujinga ujinga na umbea umbea huko, hata huko kwa bosi ulikoenda hutaweza kumpa huduma nzuri. Unakuwa ni mtu mwenye chuki, mwenye wivu, mwenye yaani usiokuwa na malengo, usiokuwa na maono. Na mimi nataka kufanya kazi na wadada wenye maono, ambao kama una maono, umekuja hapa unataka kutengeneza hela yako nzuri, huwezi kushindwa kuweka dhamana ofisini, kwa sababu ukimaliza mkataba unakwenda kuchukua dhamana yako. Lakini pia mabosi ambao wachache wanakuwa sio waaminifu kutokutoa dhamana. Bosi, dada, hatuwezi kukupa dhamana ambayo hatuna. Mbona mambo ni mepesi? Kama bosi ametuma dhamana, anaonyesha ushahidi. Jamani, hela zinazotumwa kwa simu si zinaonekana? Kopi ya muamala hii hapa. Unasema, oh, mimi kama ni mwaka mzima. Hapana, hizo ni dalili za kujitetea. Unaweza hata ukapiga simu kwenye mtandao wako ukasema, jamani, mwezi fulani nilituma hela kwenye hii namba, naomba mnitumie ile message. Mbona ni rahisi? Lakini unakuta wengine baadhi yao ni wachache sana, sio wengi. Lakini nitake niwaambie tu wadada, tunataka wadada wenye maono ambao wanatafuta mitaji. Kuanzia mtaji wa 1,800,000 sasa hivi kwa mshahara wa 150,000 mpaka 500,000, milioni 6 kwa wale wanaolipwa 500,000. Si ndio jamani?
Ndio.
Hao ndio, yani mtu ambaye anatafuta milioni 6 kama ni professional au kwa mwaka, au anatafuta 1.8 milioni 1,800,000 kwa mkataba wa mwaka mmoja kama dada traditional. Huwezi kushindwa kuweka dhamana ya 350,000 kwa traditional na 750,000 kwa professional, kwa sababu mwisho wa siku hiyo hela ni ya kwako kama kweli una nia. Ukiona mtu anaongea ongea, ujue huyu hana nia ya kutoboa, anataka aishie katikati. Na kama unataka kuishia katikati, fikiria basi na huu mradi unatakiwa uendelee kuwepo, uchangie. Changia, kwa sababu ukiishia katikati bosi wako atapewa dada mwingine kwa ile dhamana yako. Changia, mbona unakuwa na roho mbaya? Unakuja hapa unapewa kazi, hulipi chochote, uchangii chochote. Unakaa unapata hizi training, masomo mazito kama haya tunayotoa, alafu unapata na bosi mzuri, unapata na mkataba unaokulinda, alafu unataka tu utukanyage kanyage, utuvunje na migongo na nini uende. Sio vizuri, hiyo ni roho mbaya. Ni roho mbaya, ni chuki na hautafanikiwa. Kwa hiyo mimi nataka kufanya kazi na watu ambao kila mtu, yani wote wanajua kwamba wote tunatafuta. Jamani, wadada mnatafuta hela na sisi pia tunatafuta hela. Na mabosi wenu ambao mnaenda kuwasaidia majumbani, mkae na watoto wao na familia zao ili waweze kwenda makazini kwao na kwenye biashara zao, nao wanatafuta hela. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atafuti hela. Lakini tunapotafuta hela basi tutendeane wema. Usijifanye wewe ndio unajua kutafuta sana, ukanyage kanyage wenzako uende. Hapana. Tutafute wote, kila mtu asimame kwenye kile kinachostahili haki yake, ili ufunguliwe na milango mingine ya baraka. Kumbuka huko kwenye hatua unaendelea kutafuta. Ukimtendea mtu wema, Mungu naye anakufungulia huko mbele. Ukimfanyia ubaya, nako huko unafungiwa. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya kinakurudia. Ndio maana mimi sinaga mashaka na nyie ambao hamtaki kurenew mikataba, alafu mnaendelea na mabosi wenu. Mtafungiwa tu, baraka zinafungwa. Laana ni wewe mwenyewe, yani mchawi ni wewe mwenyewe wa maisha yako. Sija hata ukamshika mtu uchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe. Ukienda kinyume ukamfanyia mtu ubaya, ukaona wale wadadacenter nini nimewadanganya sasa hivi nimemaliza mkataba, alafu narudi kwa bosi wako. Huendi popote ndugu yangu, ni laana tu unajikusanyia hapo. Mwisho utaendelea tu kuhangaika na nyumba za watu, utaingia mtaani mambo hayataeleweka, unaanza kutafuta kunywa maji na kukanyaga mafuta sijui kwa wapi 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 huko. Utahangaika, utaenda na kwa waganga, kumbe uchawi ni wewe mwenyewe unao. Kuwafanyia wenzio ubaya, wewe usifikiri utafanikiwa. Ukitaka kufanikiwa, wafanyie wenzako Mambo mazuri, bosi wako mtendee mema, lakini lile la haki simamia. Jamani, mwaka umeisha, narudi Wadada Center tukarenew mkataba. Wote mfungue milango yenu ya baraka, bosi abarikiwe kama yule bosi wa Yusufu, Potifa alibarikiwa sana baada ya Yusufu kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Sasa we bosi hutaki dada mwaminifu kwako ili na we ubarikiwe kupitia dada. Kasomeni story ya Yusufu, ipo kitabu cha Mwanzo 39. Mtanikoma. Mtakoma. Habari ndio hiyo, kasome uone. Kwa hiyo jamani, baraka na laana zote tunazo. Nenda kasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 sura yote, soma baraka na laana ili uweze kuelewa haya mambo yanakwendaje. Usione mi labda naongea ongea, mi naongea fact na zinatoka kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo jamani, mimi nikukaribishe sana mdogo wangu Caroline, nimekupenda sana, umekuwa dada, yani kwanza umepeperusha bendera ya Wadada Center na jina la Superwoman na Joyce Kiria. Wa Joyce Kiria huyo. Namna hiyo. Na unafanikiwa kweli. Umeona eh? Wengine watakuja, wataenda, watakuja, lakini kwa kuwa sisi, mimi hii kazi ninayofanya hapa ni ngumu kuelimisha hivi, usifikiri ni rahisi. Unaona naongea tu. Wewe nikikukalisha hapa utafanya? Uwezi eh? Kwa sababu kila mtu ana eneo lake ambalo Mungu amempa. Kwa hiyo usinionee wivu. Kaona jamani, mkataba mwingine tena analipo, usione wivu. Hicho ndio kipaji Mungu amenipa, na amesema kila mtu anastahili mtendakazi anastahili ujira wake. Kwa hiyo mimi nastahili ujira wangu. Huo ndio ujira ambao mnatakiwa mlipe. Kituo hichi kiwe kikubwa, tuende kwenye sehemu yetu kubwa kabisa Wadada Center, tupate majengo yetu ya kutosha kabisa. Yaani mambo yawe mazuri. Kwa nini mnakuwa na wivu? Hela haziishagi. Sije mkaona kama ukilipia zinaisha, haziishi. Ukiwa na roho ya kimaskini ndio unaona kama ukililipa zinaisha. Hamna. We mpe mtu yani haki yake, utaona Mungu anavyofungua milango. Zinaongezeka zaidi na zaidi. Lakini ukiweka roho ya hivi na mambo yako yote yanakaa hivi hivi, ziwe ni biashara, ziwe ni kazi, ndio hivyo. Haya, msiseme sijawafundisha.